Kwa majina naitwa Nyamburi Makoe Katemi, ni mwanafunzi wa ugavi na manunuzi kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino hapa Mwanza. Ni mwanafunzi nasoma mwaka wa tatu. Kimsingi kwenye swala zima la umuhimu wa uwepo wa mafunzo ya PSPTB, kwa mtazamo wangu au hata kwa ujumla, ni kwamba mafunzo haya yana umuhimu mkubwa sana kwa sababu PSPTB ni kama bodi kuu kabisa ambayo inasimamia masuala mazima ya ununuzi na ugavi katika nchi yetu hii ya Tanzania, ambapo wanahusika na kusimamia sheria, maadili na utendaji mzima wa kazi za masuala ya manunuzi na ugavi. Kwa hili swala la hii semina au mafunzo ya leo yana umuhimu mkubwa kwetu kwa sababu kama wanafunzi tunapotoka kwenye level za chini za elimu sekondari, labda form 6 au pengine diploma, inakuwa ni vigumu haswa kutambua kwamba kunazo sheria au umuhimu wa bodi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wao wanakuja kwa ajili ya kutuelekeza, kwa sababu sisi kama wanafunzi tunaosoma ugavi na ununuzi hatuwezi kufanya kazi, haturuhusiwi kufanya kazi katika ofisi yoyote bila kuwa tumesajiliwa na hii bodi. Sasa ili tutambue ni jinsi gani ya kuweza kujisajili, lakini pia ni sheria zipi tunatakiwa kuzifuata ambazo zitatusaidia kutenda kazi katika uadilifu na viwango vizuri ambavyo vitasaidia maendeleo ya taifa kwa ujumla, ni lazima tupate mafunzo kama haya kutoka PSPTB. Kwa siku ya leo wao wamekuja kutuelekeza namna ya kujisajili na hiyo bodi, ambapo sisi kama wanafunzi baada ya kuwa tumemaliza masomo yetu hapa ya chuo kikuu mwaka wa tatu, manake tunahitajika kujisajili na bodi. Sasa kwa darasani hatuwezi tu kujua kwamba moja kwa moja tunajisajili vipi. Kwa hiyo ni lazima wao wawepo ili watuelekeze tunafanyaje ili tuweze kujisajili, lakini pia tuweze kufanya mitihani ili tuongeze level za utaalamu wetu katika ununuzi na ugavi. Lakini pia wapo kwa ajili ya kutuelekeza, kutushauri, lakini pia kutuelekeza kuhusu uadilifu, namaanisha jinsi ya kuenenda katika kazi, katika taasisi zozote ambazo tutafanikiwa kuwepo baada ya masomo labda. Wanatukumbusha, lakini pia wanatuelekeza kuhusiana na jinsi ya kutenda kazi katika namna ambayo inaweza ikatusaidia sisi kuepukana na migogoro, labda ya kuepukana na kashfa za rushwa na vitu vingine, lakini pia inaweza ikatusaidia sisi kutumika na taifa ili kuleta maendeleo ya taifa kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Jovin Samuel Singapila, ni mwanafunzi wa fani ya ugavi na manunuzi wa mwaka wa tatu. Pia ni mwenyekiti wa klabu ya wanafunzi wanaosoma fani ya ugavi na manunuzi kwa chuo cha Mtakatifu Agostino Mwanza. Kwa ujio wa bodi ya ugavi na manunuzi kwa mwaka huu katika chuo chetu kimeleta manufaa makubwa sana kwa wanafunzi wetu, sababu wanafunzi waga hatujui umuhimu wa bodi yetu. Pia kupitia ujio wao wanafunzi tutaweza kujua zaidi kuhusu maadili katika utendaji kazi kwa kitengo cha ugavi na manunuzi. Hasa kwa changamoto ambayo watu wanafanyakazi wengi wanakutana nayo wakiwa kazini, nahisi kwa sisi ambao sasa hivi tunafundishwa kuhusu ugavi na manunuzi na tunapewa maadili mema kabisa kuhusu ugavi na manunuzi, na imani tunaenda kufanya kazi kwa uadilifu mkubwa sana. Kwa changamoto ambazo watu wanakutana wafanyakazi wengi wanakutana nazo hizo, nahisi ni wao wenyewe kuwa na tamaa ili kuweza kutajirika haraka. Pia serikali ingechukua tu hatua kubwa sana kwa watu wale ambao wanahusika katika mambo ya rushwa, isiwe na kuwa na kigugumizi kwa watu wale ambao wanakuwa wanahusika na mambo ya rushwa. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, nahisi watu wengine ambao watakuwa wanaona aha, mtu fulani amechukuliwa hatua kali, basi nao wataacha na mambo ya rushwa. Kwa sisi wanafunzi pia, kwa hii semina ya leo Itatupeleka sehemu ambayo sisi tutajua kwamba kumbe tukiwa katika kazi inabidi tufuate maadili katika ugavi na manunuzi. Kwa hiyo wanafunzi wote mimi nawashauri tutakavyoenda kazini tukafanye kazi kwa uadilifu, kama vile katika chuo chetu tulivyo na moto wetu ambao unasema procurement with ethics. Kwa hiyo wanafunzi wote tukafuate maadili ya ugavi na manunuzi. Kwa kufuata maadili ya ugavi na manunuzi, basi tutalijenga taifa letu na tutakuwa na maendeleo mazuri sana katika taifa letu, sababu kitu cha kwanza ili taifa liendelee ni kitengo cha ugavi na manunuzi. Kama kitengo cha ugavi na manunuzi kitakuwa vizuri, kitafanya kazi vizuri, basi taifa letu litapiga hatua kubwa sana. Asante.